Unayoyaona sasa hivi wakina mama wanapigwa mchana mchana. Kwa hiyo tunaomba, uwezo unao, nguvu unazo, akili unazo, hekima unayo, tukumbuke Sumve ikiwemo tarafa ya Ngula.
Mahitaji yao yote 90% wanachukua Magu, sio jamani? Lakini kwa sababu hamna usafiri, wakati mwingine wanabeba na mishikaki ili wafike kuokoa maisha yao. Anatokea mtu anakupiga faini za ovyo ovyo. Nikuombe sana tusaidie, hasa kwa kesho, kwa siku ya nini? Huku hatuna magari. Nadhani umeona kutoka kule wapi pale kwenye kona. Hujaona hata ice imepakia abiria, umeona? Kwa hiyo usafiri wetu mkubwa kuna nini? Pikipiki. Na kila mwananchi hapa ana pikipiki. Jumanne trafiki wa Kwimba waache kukamata watu kwenda mnadani. Hawana usafiri. Mtu huku hatuna maduka. Tunahemea kwa wiki mara hii mara moja, ambayo ni lini? Jumanne, ambayo ni leo kesho? Ni kesho. Wanabeba na mishikaki watu watatu, watu wawili, lakini wanafika salama. Lakini sasa faini za hapa na hapa, mimi I don't care, siwezi kujali. Wananchi wangu wanaonewa. Unaona hapa. Uonevu umezidi. Au wananchi kipato cha chini, unampiga faini makosa matatu 30,000. Na mfukoni ameni kwenye pikipiki amebeba kilo 5 za mchele akauze. Si ndio jamani? Sasa atalipa nini? Uonevu umezidi. Au wananchi kipato cha chini, unampiga faini makosa matatu 30,000. Na mfukoni ameni kwenye pikipiki amebeba kilo 5 za mchele akauze.
Kuchukulia sheria mkononi ni kosa. Jeshi la polisi haliwezi kufumba macho pale ambapo watu wanajichukulia sheria mikononi, wanaua wasiokuwa na hatia. Lakini lazima kwa kweli tufuate sheria. Nimeongea swala la silaha kwenye kituo cha polisi, nimelichukua, tutakwenda kuona na OCD ni kwa nini hazipo sasa hivi, kulitokea nini, inawezekana na idadi ya askari, tuone tunafanyaje kwa ajili ya kusaidia kwenye hili eneo.